La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 20, kipindi cha kawaida mwaka A wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Rutu sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 3, aya ya 8 hadi ya 11 na sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 17. Na Injili inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yeyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja na nyinyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu, na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, napenda siku ya leo tutafakari ujumbe unaosema maisha ya unafiki hayampendezi Mungu. Maisha ya unafiki hayampendezi Mungu. Katika maisha yetu ya kila siku, wakati mwingine tunajikuta tunasema lakini tunayotenda ni tofauti. Je, unafiki huu ambao tunaupata kwenye ujumbe wetu ni nini? Kwa ufupi na maana iliyo nyepesi kueleweka, unafiki tunaupata kwa kuangalia utofauti wa mtu anayoyazungumza na yale anayoyatenda. Huenda mtu huyo akawa anayazungumza mazuri, lakini anayoyatenda ni maovu. Anaweza kuonekana kwako au kwangu ni mzuri, lakini anayoyatenda kwa ajili yako kwa watu wengine ni mabaya. Huyu ni mnafiki. Maana yake anazungumza mazuri, lakini anayoyaishi ni mabaya. Kutoka katika somo tulilokwisha lisikia, Mwinjili Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza na hadi ya 3 imeandikwa: kisha Yesu akauambia umati wa watu pamoja na wanafunzi wake, walimu wa sheria na Mafarisayo wana mamlaka ya kufafanua sheria ya Musa. Kwa hiyo shikeni na kutekeleza chochote watakachowaambieni, lakini msiaige matendo yao, maana hawatekelezi yale wanaoyahubiri. Aya hizi tatu na hii sura ya 23 kutoka Mwinjili Mathayo tunapata udokezo wa kwamba hawa waliopewa mamlaka ya kufundisha sheria ya Musa wanaifundisha vizuri. Maana yake wametambua mamlaka ya Mungu na kufikisha yale Mungu anayoyataka. Tofauti wao ambao Kristo anaukemea na kuwaonya watu na wanafunzi wake ni kwamba wasiaige yale wanayoyatenda, kwa sababu hayaendani na uzuri wa mambo mazuri wanayoyazungumza. Wapendwa wasikilizaji, kwa namna nyingine wanafiki huishi kinyume na yale ambayo huenda ni mazuri yanayotoka vinywani mwao. Maisha ya unafiki, mpendwa msikilizaji, yanaambatana na baadhi ya mambo kama yafuatayo ambayo tumekwisha dokezwa kutoka katika somo tulilokwisha lisikia la Mwinjili Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Jambo la kwanza linaloambatana na maisha ya unafiki ni hili kwamba mtu mnafiki hupenda zaidi umaarufu usio na faida. Maana yake yeye anapenda kujulikana tu kwa sababu anaongea vitu fulani, lakini maisha yake hayaendani na yale anayoyaishi. Kwake umaarufu ndio kipaumbele na sio faida ya umaarufu wake kwa watu wengine. Hatumaanishi umaarufu hauna faida. Mfano mzuri, Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa ni maarufu pia, ni uzuri wa yale ambayo alikuwa anayozungumza au yatokanayo na umaarufu huo. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa ni maarufu, mwalimu maarufu, nabii maarufu. Watu wazuri wengi ni wazuri, wapo washatokea duniani, lakini yanayotokana na umaarufu wao sio mazuri yanayotokana na yale yanayozungumzwa. Hicho ndicho Kristo anachokikemea. Jambo la pili linaloambatana Na maisha ya unafiki ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anayakemea ni kujikweza au kuwa na majivuno. Bwana wetu Yesu Kristo amewaonya wanafunzi na makutano kwamba maisha ya unafiki ambayo kwayo katika somo yamewakilishwa na Mafarisayo na Masadukayo ni kwamba hawa watu wana majivuno. Hili lipo katika maisha yetu ya kila siku. Tunapofanya unafiki, lengo kubwa kwetu na ndilo kitu ambacho kinatoka mioyoni mwetu ni kuwa na majivuno na kujikweza, tuonekane sisi ni bora zaidi ya watu wengine. Kuwa bora zaidi ya mtu mwingine sio kosa, lakini kile kinachotokana na ubora huo kikiwa kinyume na mapenzi ya Mungu, hilo ni kosa. Jambo la tatu linaloambatana na maisha ya unafiki ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anakemea ni kwamba mtu mnafiki hupenda nafasi za juu kwa dhumuni la kujionesha. Katika somo tulilokwisha lisikia, Bwana wetu Yesu Kristo amezungumzia Mafarisayo na Masadukayo wanavyopenda kukaa katika viti vya mbele, hasa kwenye karamu, kukaa katika viti vya mbele kwenye mikusanyiko ya watu, sio kwa sababu tu wana cheo fulani cha kufundisha sheria, sio tu kwa mazuri walionayo, lakini hata kama hicho kizuri walichonacho, wanachokizungumza, wanachokifundisha, utofauti wake ni kwamba wao wanakaa pale lengo kujionyesha kwamba wao ni zaidi ya watu wengine. Kuwa zaidi ya mtu mwingine sio kubaya, lakini je, uzaidi wako na watu wengine wewe umeutafasiri vipi? Bwana wetu Yesu Kristo alishawaelewa Masadukayo na Mafarisayo wanaopenda kukaa mbele za watu lengo kujionyesha. Somo limetuambia kwamba wanapendwa kusalimiwa na kuita rabi katika mikusanyiko na masokoni. Wapendwa wasikilizaji, yote haya tuliyoona yanayoambatana na unafiki au maisha ya unafiki huashiria kuto kuwepo au kukosekana kwa ukweli na uhalisia wa maisha ya Mkristo au Ukristo kwa ujumla. Je, uhalisia upo ni upi? Bwana Yesu Kristo anatufundisha haya yafuatayo yanayoambatana na uhalisia. Moja, kusikiliza mazuri yanayotufundisha kuishi maisha ya Ukristo kwa uthabiti na kutokana na mafundisho ya Mungu. Hilo linapatikana katika somo tulilokushalisikia sura 23 aya 2 hadi ya 3. Kristo anapotufundisha kwamba hata kama hawa wanafiki hawaishi yale, lakini wanaozungumza yameonyesha thamani ya mamlaka ya Mungu. Jambo la pili ni unyenyekevu. Maisha mazuri ambayo Kristo anatuasa tuyaishi ni maisha ya unyenyekevu. Hili tunalipata katika somo tulilokushalisikia sura ya 23 aya ya 11. La tatu ni utumishi wema. Utumishi wema huu ni kutokana na mazingira ambayo sisi tunayaongoza katika maisha yetu ya kila siku kama familia na sehemu zingine tofauti tofauti. Hatuna budi kuyaishi utumishi huu wema kwa kujinyenyekeza na kuwachukulia wengine kama watu na utu kwa ujumla. Kinyume chake na hayo, Kristo ametufundisha katika Injili kwamba tunapojikweza Mungu atatushusha, na tunapojishusha kwa sababu ya kutumikia Mungu atatukweza. Wapendwa wasikilizaji, kama nilivyokwisha sema awali, leo tunapotafakari ujumbe wa maisha kwamba maisha ya unafiki hayampendezi Mungu, tujitafakari katika maisha yetu. Je, sisi ni wanafiki au tunaishi ukweli na uhalisia kama Mungu anavyotaka? Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Carlos Joshua na Chihangu wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.